Mtu akiblabla, mtu achomekea, huyu anamuuliza, yule anajibu Allah. Ndio maana nilikwambia mwenyekiti, huyu hao anatoa mada, yule anasoma, kwa sababu huyu anamuuliza alafu yule anajibu vitu ambavyo havipo. Huu sio mdahalo, sio mdahalo huu. Nafanya finishing, nafanya finishing. Wasabato, Yesu na Ndacha, anayesema kweli nani? Yesu na Ndacha. Leo nataka mfanye Yesu awe muongo. 8:40 Yohana.
Kitabu cha Yohana
Nataka mumfanye Yesu awe muongo, Ndacha awe mkweli.
8:40.
8:40 kaka.
Kitabu cha Yohana.
Yesu, kuna mtu anatangaza wewe Mungu. Hebu tuambie wewe na Ndacha, nani mkweli Yesu?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyo isikia kwa Mungu.
Mimi mtu ambaye takbir.
Allahu Akbar.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Ndacha anasema Yesu ni Mungu. Wangapi wanamwamini Yesu kwamba amesema ni mtu? Sio nyie wa Sabato. Ni mtu. Mwenyekiti amesema ni mtu. Takbiri.
Allahu.
Sasa mwambieni Ndacha aache uongo. Ndio maana mimi najua ni mtu, na ndio na mtu na wanaume anatahiriwa. Mada ilikuwa imekwisha. Hatuwezi kuwa na Mungu mwenye govi hata siku moja, haiwezekani. Huyu jamaa akasemaje? Lazima Yesu aabudiwe. Uongo, uongo, wanafiki wakubwa nyinyi.
Wanafiki
5:17, soma hiyo
15:7 Mathayo.
15:7. Msikilizeni Yesu. Ndacha anasema aabudiwe Yesu. Yesu anajibu, kakusikia sasa hivi anajibu, anasemaje?
Yesu anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa
Enyi wanafiki, akisema nini? Wanafanyaje?
huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao
Safi safi, nao
waniabudu bure.
takbir. Ukimwabudu Yesu umekwenda na maji. Yule pale, yule pale, subiri, yule pale wa Sabato, haleluya.
Yesu ndo akasema,
Ukimwabudu Yesu umeabudu bure. Unamwabuduje Yesu?
anataka kuangalia andiko, ndo hii hapa, hii hapa.
Hiyo hapo, mpe, mpe, anafunua, mpe.
Anasema hiyo mpya.
Anasemaje?
Anasema hiyo andiko hajaiona.
Hiyo hana. Akatoa hadithi ya Abu Huraira, anasema Allah amemuumba Adamu kwa mfano wake. Sasa kwani hadithi ya uongo hii? Jamani, mimi nataka kutengeneza maiki kwa mfano wangu. Mimi nimefanana na maiki? Ni Kiswahili tu. Wewe kabila gani huyo?
Kikuyu ajua
Kikuyu. Japani, Mjapani anatengeneza gari kwa mfano wake. Gari ile haifanani na benzi, lakini hajafanana na gari. Hiyo hadithi sahihi. Ni uwe nisiuwe? Na kuulizeni wa Sabato, nikumalizeni leo nisikumalizeni? Waislamu nimalize nisimalize? Waislamu nimalize nisimalize? Yesu hapa Makadara tuko wa Kristo na Waislamu tunakujadili wewe ni Mungu. Hebu toa conclusion, maliza hii kesi, fanya dismiss. Yesu anasema naweka dismiss. 20:17 Yohana.
imeisha kesi.
Dismiss case.
20:17.
Dismiss case.
Yesu mwenyewe anaongea.
Yesu anaongea 17, anasema
20 kitabu cha Yohana anasema hivi,
akafanyaje?
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa
Akafanyaje? Mama, kwa sababu Ndugu zangu, jamani, Mungu ana ndugu? Mungu ana ndugu? Nenda ukawaambie ndugu zangu, ninapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Hii baba katumia Yesu wapi? Kwa nini? Sisi tunaita Ar-Rahman, mlezi wa kila viumbe. Anasema napaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Ndacha anasema Yesu, wewe ndiye Mungu mwenyewe. Hivi nyinyi wa Sabato mnamfuata huyu?
Mungu wangu.
Nyinyi wa Sabato atakupelekeni motoni huyu. Wewe akatoa, unajua ametoa ipi? Katoa hii hapa, Isaya 54:5, siiachi.
Nisome Isaya 54.
Soma. Katutangazia mwenyewe 54:5.
Kwa
Kaitoa mwenyekiti hiyo.
sababu
We mwenyekiti, aya yako naifanyia operation. Ehe.
Mungu wako, muumba wako ni mume wako.
Basi haya, nyinyi ambao mmeolewa na Mungu, mkono juu. Umeona wake wa Mungu, takbir. Sasa sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, hatuwezi kuolewa na Mungu, sisi ni viumbe wake. Wewe unachomeka tu hapa haya, wewe unachomeka haya mbele yangu. Jamani, nataka nimalize mimi, nataka nimalize. Wewe 2:13 Mathayo, nafanya finishing.
Mathayo 2:13 inasema hivi, kitabu cha Mathayo 2:13, na hao walipokwisha kwenda zao,
Inasemaje? 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto Yesu na mama yake.
akamwambia na nani na nani? Tulia. Andiko linasema Yesu kishazaliwa, malaika amekuja anamwambia Yusufu, mchukue Mariamu na mtoto Yesu. Swali, mtoto anazaliwa leo, Yusufu yupo na Mariamu yupo. Aliyewaumba Yusufu na Mariamu nani wakati Mungu ni mtoto? La kwanza, endelea.
Inasema ukimbilie Misri ukae huko hata nikwambie, kwa
Wapi? Kwa sababu rudia tena, rudia tena.
maana Herode anataka kumtafuta mtoto
Afanyeje?
Yesu,
Afanyeje? Afanyeje?
amwangamize.
Takbiri. Mungu anakimbizwa, anataka kuuawa. Mungu anakimbizwa Misri, anataka kuuawa na kiumbe wake. Inna lillahi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walmushirikina fi nari jahannam. Hapa huyo anatuambia wewe unamjua Mungu kimwili, si tunamjua kiroho. Kwani Yesu alikufa msalabani na watu si wanakufa, si roho hiyo hiyo? Mungu aliyemuua Yesu kwa imani yako. Alafu akasema Mazinge leo amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sijasema mimi. Wewe unasema Yesu ni Mungu, Biblia inasema ni mtoto wa Mungu katumwa. Nataka nikuharibie CV yako, huyo mtandao wako unaorusha. Kwamba warushe, lakini wajue kwamba 2:21 Yesu alitahiriwa. Huwezi kumwabudu Mungu aliyotahiriwa. 5, wewe piga ile Waebrania imalizie mwenyewe.
Waebrania 2:9, kitabu cha Waebrania nimeishika, inasema hivi, kitabu cha Waebrania 2:9, nimefika, inasema hivi, inasema hivi,
Hiyo hiyo 2:9. Soma. Inasemaje? 2:9. Bado ngapi? Sekunde 30, dakika moja.
nimepata, inasema hivi mwalimu, inasema hivi 2:9, inasema ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo kuliko malaika, yaani Yesu.
Nani? Nani? Yesu ni mdogo kuliko malaika, anawezaje kuwa Mungu? Salamu alaikum.